Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kujuzwa ni kiu yetu, kaa hapo sambamba, usahau subscribe na kutana notification ili tuende sambamba. Moja kati ya vitu ambavyo wengi vimewashangaza hususan wiki hii ni hii picha ambayo inawaonyesha. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vilitengeneza wadui mkubwa sana ilikuwa ni ujirani kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Yes, kulikuwa na kavita fulani hivi ka kimya kimya, lakini guess what? Music bana ni kitu ambacho hakihitaji hasira kabisa, na juhudi mara nyingi huwa inaonekana. Kiu ya Watanzania wengi ni kuona wasanii wao wengi wakifanikiwa na kupata pesa. Yes, moja kati ya watu ambao wanatengeneza pesa ama mkwanja mrefu kupitia music ni hawa wasanii wetu wawili, Rayvanny pamoja na Harmonize. Hii haikwepeki na wala huwezi ukaenda mbali kabisa na kupinga jambo hili. Ni moja kati ya icons ambazo zinajulikana na wanatuwakilisha vema kabisa kuanzia kitaifa mpaka kimataifa. Jambo zuri ni kwamba kila mmoja namba hazidanganyi katika peji zao, katika kurasa ambazo wanatumia kuuzia na kununulia music. Lakini kitu kizuri zaidi pia kati ya watu wote hawa wawili, kila mmoja mashabiki zake ni wafia damu, ni wale ambao wanapenda kitu anachojifanya msanii wao hata kwa hali gani. Ni watu ambao wanasimama na wasanii wao katika mambo mbalimbali, ni watu ambao wanasimama na wasanii wao hata katika changamoto wanazozipitia. Moja kati ya changamoto ambazo Harmonize aliwahi kukumbana nazo ni rumors za hapo kati juu ya kesi mbalimbali zilizokuwa zikimkabili, lakini pia changamoto aliyokuwa nayo na management yake ya zamani. Vivyo hivyo kwa Rayvanny, naye ni miongoni mwa watu ambao mpaka sasa bado anapitia changamoto ambayo haijawekwa wazi kabisa yeye na management yake. Sasa guess what? Tunafahamu kwamba Harmonize ameachia wimbo mpya unaoitwa Mwaka Wangu ndani ya mwezi huu wa kwanza, mwezi wa kwanza ulioisha. Na aliachia wimbo huu ikiwa ni sehemu ya kulipa ahadi ambayo alikuwa ameiweka kwa mashabiki zake. Naambiwa ahadi ni deni, yes. Na ameenda na kwenda kuilipa hiyo ahadi kwa kuachia huo wimbo ambao umefanya vizuri sana na umepokelewa vema kabisa mtaani. Sasa unajua wimbo umefanya mapinduzi kiasi gani? Lakini vipi kuhusu Rayvanny, yeye kupoje huko mtaani? Imekuwaje je? Kuna taarifa zozote za yeye kupatana na Harmonize na wanamkwanja kiasi gani? Vipi? Milioni ngapi zinahesabika huko YouTube? Sasa twende sambamba katika hii video. Harmonize bana, mara tangu alipoachia wimbo wake unaoitwa Mwaka Wangu, ukipita katika ukurasa wake wa Instagram alishaweka post ambayo inaonyesha ni kwa namna gani. Amesema happy 2.5 million 10 days. Siku zote muziki unaogusa maisha ya watu huwa wenye thamani zaidi. It is the song of the year. Ready. Keep enjoy that link on bio. Kivumbi kitakuwa Tabata shule tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, akimaanisha furaha ya kufikisha viewers milioni 2.5 ndani ya siku 10 tu. Siku zote muziki unaogusa maisha ya mwanadamu ni wenye thamani kubwa zaidi. Lakini pia ukipita katika ukurasa wa Konde Music ambao ni Konde Gang manager, yeye amesema naye amerepost hiyo video kwamba ni zaidi ya viewers milioni 2.5, yani kwamba ni milioni 2,500,000 ndani ya siku 10 tu. Wimbo wa Mwaka Wangu wa Harmonize umegusa ama umefikisha namba hizo, ukiwa ni moja kati ya nyimbo pendwa kabisa kwa sasa. Lakini ikumbukwe pia kwamba ukienda top artist kwa Tanzania ndani ya wiki hii ni Harmonize namba 1, huku namba 2 akiwa ni Zuchu na namba 3 ni Rayvanny ambaye Naye pia ameshare katika ukurasa wake wa Instagram nyimbo zake, moja imefikisha viewers milioni 70 katika ukurasa wa YouTube, ni zaidi ya mwaka saizi, lakini pia kuna mwingine amefikisha zaidi ya viewers milioni 10 katika ukurasa wa YouTube. Utakuja kugundua ni kwa namna gani hawa wasanii wawili wamekuwa na nguvu kupita kawaida. Top songs ndani ya Tanzania zinazojulikana ni Mwaka Wangu ya Harmonize imeshika namba 1, Mwambieni ya Zuchu imekuwa namba 2, wakati ya Rayvanny I Miss You imekuwa namba 3. Lakini pia ukiangalia top music videos ndani ya Tanzania, video ambazo ziko juu kabisa, namba 1 ni ya Harmonize Mwaka Wangu, namba 2 ni ya Zuchu Mwambieni, namba 3 ni Otile Brown ambayo amemshirikisha Bwana Harmonize mwenyewe ambayo inaitwa Woman. Lakini Jux ana namba 4 pale As Long As You Know, na bado imekuwa ni moja kati ya listi nzuri zaidi. Party ya Billnass na Nandy pia inaendelea kufanya vizuri kabisa. So hii ni moja kati ya tafsiri ya yeye Harmonize kujiita top of the game. Yes, hii haipingiki kabisa. Lakini vipi kuhusu Rayvanny? Rayvanny bado yeye katika namba za list Boomplay anashika namba 1 akiwa na Zuchu Miss You, na Zuchu akiwa namba 2 kwenye Mwambieni, moja kati ya rekodi kubwa pia ambayo Rayvanny imezidi kumweka pale juu, japo tunatarajia ujio wa Flowers saizi, Flowers 2, lakini pia tunatarajia ujio wa Mac Voice kwenye nadhani kuna jambo lolote linakaribia kutoka. Nikukumbushe tu kwamba Pepeta ya Rayvanny na viewers YouTube zaidi ya milioni 70. Utakuja kugundua ni ngoma ambayo imesikilizwa kwa kupita kawaida, ni ngoma ambayo imeenda katika mataifa tofauti tofauti. Lakini ukigusa Billboard Latin namba 1 saizi ni nyimbo ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Maluma Mama Tetema, ambayo Mexico inakuwa ni namba 1, wakati Mexico pia Epson Airplay ni namba 5, Latin Rhythm Airplay ni namba 18, wakati Latin Airplay ni namba 41. Utakuja kugundua anasumbua maeneo ambayo sisi wenyewe ama ambako ni Watanzania hatujafika huko, lakini yeye tayari ndiye anasumbua katika mataifa ya watu wengine. Lakini kuna milioni 10 za nyimbo yake inaitwa I Miss You ambayo Rayvanny amemshirikisha Zuchu, tayari ina milioni 10 huko YouTube. Utakuja na milioni 1 tayari ilishakamilisha huko YouTube. Milioni 10 ni ile ngoma nyingine ambayo ipo katika album ya ngoma yake, ile album yake ya Sound from Africa ambayo tayari imekuwa ni moja kati ya nyimbo bora kabisa kwake. So hii inakuja kutuonyesha wazi kwamba Rayvanny na Harmonize ni miongoni mwa watu ambao saizi kipindi hiki ni cha kwao na wanaendelea kutuwakilisha vema. Mara nyingi Rayvanny amekuwa anasema mimi sipendi kelele, na of course so mtu wa kelele nyingi sana mitandaoni, ila anasema ukimtoa namba 1 pale juu Diamond Platnumz, anayefuata ni mimi. Na kweli katika digital platforms zote za uuzaji wa muziki jumla, ukimgusa Diamond, baada ya Diamond anakuja ni Rayvanny. So congratulations for all musicians ndani ya Tanzania for keeping good music and keeping good work. Sisi kama wadau wa muziki, kiu yetu ni kuona kazi nzuri na daima tuko pamoja nao. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Asante na kwa heri kwa muda.